Mtazamaji wa Cawabe Media, kubwa zaidi ikiwa ni Novemba 18, kubwa zaidi Young Africans wakiwa wanaondoka hapa bandarini jijini Dar es Salaam kuelekea visiwani Zanzibar kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe mchezo wao wa kwanza utakuwa ni siku ya Jumamosi Novemba 22 katika uwanja wa New Amani kule Zanzibar dhidi ya FC FAR Rabat. Na leo wachezaji wa Young Africans wakiwa tayari wameondoka kwenda kujinoa vyema, kwenda kuendelea na maandalizi kwa kabili FC FAR Rabat kwenye mchezo huo. Takriban wachezaji wengi wakiwa wamewasili hapa bandarini wakiwa wanaondoka na timu, lakini pia kocha mpya wa Young Africans Mudathir Yahya, wachezaji wengi wote wakiwa kwa ujumla wamesafiri na klabu. Kumbuka mchezo huo ni mara baada ya Young Africans kuqualify kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Kundi lao Young Africans wapo na FC FAR Rabat, lakini pia National Al Ahly pamoja na JS Kabylie kutokea kule Algeria, vigogo watatu ama Waarabu watatu wa kaskazini ndio ambao wamepangwa nao, na mchezo wa kwanza ni pale New Amani Zanzibar. Kumbuka Young Africans mara baada ya kuondoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kutangaza kuhamia katika uwanja huo ni mara baada ya kuchukua maamuzi hayo kwa management, lakini pia uongozi kwa ujumla. Ni kipi ambacho kinakwenda kutokea katika uwanja wa New Amani kule Zanzibar ni jambo la kusubiria na kuona. Mtazamaji wa Cawabe Media, tuendelea kupa update zote ambazo zitakuwa zinaendelea kujiri pale visiwani.